Muziki wa bongo umekuwa sana, na tunapozungumzia mziki umekuwa, hatuzungumzii tu swala zima la wasanii kuweza kupigwa nyimbo zao sehemu mbalimbali hapa duniani, lakini pia tunazungumzia hata kipato cha wasanii kuweza kuongezeka. Utagundua kwamba wasanii wa sasa hivi kiasi fulani wameweza kupata shavu kwa kuweza kuwa na njia tofauti tofauti za kuweza kuingiza pesa kupitia mziki wao. Hapo zamani watu walikuwa wanauza tu kanda, album tu ilikuwa inatosha, lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna online digital platform ambazo zipo kwa ajili ya kuuza kazi za wasanii. Lakini moja kati ya vitu ambavyo huvifahamu na vinawaingizia sana wasanii pesa ni platform ya YouTube. YouTube imekuwa ni sehemu ambayo inawapa wasanii pesa nyingi sana. Tunaona Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba yeye anaingiza takriban milioni 46 kwa mwezi. Unaweza kuimagine kiasi gani cha pesa anachoingiza ndani ya mwaka mzima. Sasa siku ya jana tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2018, Harmonize aliweza kupiga story na The Playlist ya Times FM akiwa na Lil Ommy na kufunguka kwamba ndani ya miaka miwili, yani toka mwaka 2016 mpaka mwaka 2018, kupitia platform ya YouTube tayari ameshaingiza zaidi ya shilingi milioni 270. So unaweza kuimagine kwamba kwa sasa hivi wasanii wanapata kiasi gani cha pesa. Kama ukijituma unaingiza pesa nyingi sana nje ya shows, nje na tuseme investment nyingine ambazo wasanii wetu wanaweza kuzifanya kama matangazo pia na vitu vingine vingi tu ambazo wasanii wanaweza kuingiza pesa, lakini pia YouTube imekuwa ni moja kati ya source ambayo inawaingizia pesa nyingi sana wasanii. Kuna watu wanajiuliza maswali kwamba ikiwa Harmonize tu ambaye ukiangalia total viewers wa YouTube anafikisha milioni 90, je, kwa upande wa Diamond Platnumz atakuwa anaingiza kiasi gani? Kwa miaka miwili Harmonize ameweza kuingiza milioni 270. Je, kwa Diamond Platnumz itakuwa ni kiasi gani? Hebu jaribu kuweka comment hapo chini kwamba wewe unatarajia kwamba Diamond Platnumz atakuwa anaingiza kiasi gani cha pesa kwa kila mwaka kupitia platform ya YouTube.